Habari za jioni ndugu waandishi wa habari. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika tena siku ya leo. Ukiangalia juzi tu kushinda jana ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Neema na baraka zote zirudi kwake Mungu aliye juu mbinguni. Nina furaha kubwa sana kutoka moyoni mwangu, na nikasema furaha hii isiishie tu katika nyumba yangu. Furaha hii niishie na nyinyi wapenda burudani. Pembeni yangu nina kijana anaitwa Nice. Kijana Nice ni kijana wangu ambaye nimeishi naye muda mrefu akiwa mfanyakazi wangu wa Shishi Food. Mpaka sasa nimekaa na huyu kijana huu mwaka wa 6 kama sio wa 7. Lakini ndani yake alikuwa na kipaji. Kipaji hicho nilikuwa nakisikia, mwisho wa siku nikakiona. Nilivyokiona nikamwambia bado twende, kwa sababu inabidi nijenge imani na yeye niweze kuona anaweza kuvumilia, ustahamilivu upo, maana muziki unahitaji moyo. Na nikawa namuona mwenyewe na jitihada zake, na akaniambia dada, mimi hamna neno, nitasubiri. Wakati ndio leo sasa, after 6 years. Nice ni kijana mpole sana, hata mkimtizama, kijana ambaye anamcha Mungu, ana upendo sana. Na ndio maana nikasema Nice, siku yako itafika tu kama wengine ambavyo unawaona, maana amekuwa wasanii wengi wakija hapa yeye akiwa akiwahudumia, maana huyu alikuwa sio alikuwa, ndio tuseme basi, huyu ni barman wetu wa miaka yote hapa Shishi Food. Wengi wao wakija hapa wanamfahamu Bwana Nice. Kwa hiyo Bwana Nice tukasema mimi nikiwa kama mama, mimi nikiwa kama msanii mkubwa ambaye napenda kuibua vipaji ambavyo naviona, nikasema kwa nini nisimfungulie dunia kijana naye akaweza kujikwamua kupitia mimi na kipaji chake kikaweza kuonekana. Yeye pia ana wazazi, ana familia wanamtegemea. Haitoshi kuwepo tu hapa, lakini anaweza kufanya vizuri zaidi na akaweza kuipeperusha bendera ya Shishi Gang to the world. The name of jamani, jina lake kama nilivyoambia awali ni Nice. Nice, karibu. Na hawa ndio waandishi wa habari, najua ndio mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufesi hizi kamera, hujawahi hata interview moja hajawahi kusahau. Sijui kama ataweza kuongea naye. Karibu Nice kwenye ulimwengu sasa wa matukio, kwenye ulimwengu wa shida zote na karaha, ni nchi yangu ya Tanzania. Karibu sana.
Asanteni sana. Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kikubwa niseme natoa shukrani sana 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 kwa dada yangu, kwa bosi wangu, kwa mama yangu mlezi pia. Nimekuja mikononi mwake nikiwa sina kitu chochote. Alinipokea kama mhudumu wa kawaida, nimefanya kazi chini yake mpaka nikapata nafasi ya kuwa bartender. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kikubwa. Nimewapokea wasanii wengi tofauti tofauti, nimewahudumia wengi, wananifahamu. Sikuonyesha ile hali ya tamaa ya kuhitaji kutoka haraka, nilikuwa mvumilivu.
DJs wengi walikuwa wanakuja hapa pia.
Nimekaa mikononi mwake miaka 6, huu sasa tunaenda kumaliza mwaka wa 7. Akaniambia wakati wangu utafika, nitapata nafasi. Kweli nilivumilia, nilitamani kufika, yani wakati ufike kwa haraka zaidi, lakini kila ilipokuwa leo nilikuwa naona siku zinachelewa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuvumilia mpaka hii leo imetimia. Namshukuru sana bosi wangu, namshukuru sana dada yangu, namshukuru sana mama yangu.
Karibu Shishi Gang.
Asante sana.
Tumeenda kumtambulisha msanii wetu kutoka Shishi Gang. Unajua tulikuwa tumekaa muda mrefu. Sasa huyu msanii atakuja kufanya vizuri sana. Niwaambieni ukweli, anaenda ku take over. And you see, eh? Kuanzia muonekano ana rangi fulani hivi, eh? Black fulani amazing. Najua kina dada mnapenda sana rangi hizi. So mziki mzuri upo, ana vitu kama vyote vingi tu jamani. Naomba mwazime masikio yenu na naomba dunia mumpokee kijana wangu Nice ili na yeye aweze kujikwamua, maana muziki ndio kitu anachokipenda. Jamani, nawapenda sana. Naomba tumpokee kijana wetu na ngoma yake itakuwa kwenye platform kuanzia leo. YouTube channel tutawaambia hapo na kila kitu. Kwa hiyo tunaomba mstream, Muweze kuona muziki wake, video yake na kila kitu. Nikiwa kama CEO wa Shishi Gang, sinaga kazi mbovu. Naomba tuende kwenye bio tukamsupport kijana wetu wa Kitanzania kabisa, anafanya vizuri, ataweza kushirikiana na wasanii wenzie mbalimbali ili kuweza kujikwamua kimaisha. Mimi sina cha kusema, kazi kwenu. Nice ndio huyo hapo.
Au sio?
Sawa.
Shishi Gang ina wasanii ambao walitangulia kutambulishwa, ambao pengine tulitarajia tuwaone pembeni wakimkaribisha Nice, lakini uko wewe na Nice. Je, Shishi Gang ina Shilole peke yake na sasa hivi Nice au wasanii wengine pia?
Kabla hujaendelea Sarafina, pia unatelekeza wasanii. Sio msanii wa kwanza kumtambulisha.
Naomba tisho wewe nani kijana, hebu tuheshimiane. Wasanii gani nimeshatelekeza?
Ulishamtambulisha msanii. Wewe usishambulisha msanii sio mara ya kwanza.
Nishamtambulisha kijana wangu ule Gaucho.
Ikawaje?
Baada ya hapo Gaucho akawa amepata watu wa kumsaidia zaidi. Kwa mimi kama dada nitoa baraka nikasema fresh.
Okay, Shishi Gang ina wasanii wangapi?
Haikuwa na wasanii kwa sababu mwenyewe I was busy. Sasa hivi tupo hapa na tuko very serious. Mameneja wapo kwa ajili yake. Mimi niko busy na mambo yangu, nasimama kama CEO. Can you give me tissue please?
Mjibu Sarafina swali lake.
Sarafina. Ndio hilo ulouliza wewe. Yaani wewe umemdandia huyu kabla hajajibu.
Ah, no, mimi ni tu nimefurahi kwanza kuona umetambulisha msanii sababu yuko vizuri.
Wewe unamuonaje Nice?
Sisi tumekutana masiku mbili tatu hapa.
Sasa
Aimbe kidogo tumsikie. Nice kikubwa.
hapa is kwa fa.
Nice, hongera sana. Hebu tuzungumzie kuhusu ngoma yako kwanza. Ngoma inaitwaje? Hebu kidogo hapo kwenye kazi. Kabla mengine hajakuja.
Tupe na ladha kabisa.
Kabla mengine.
Tupitishe sisi hapa Shilole.
Ngoma inaitwa inakwenda kwa jina inaitwa Fora. Nice nimefanya mimi peke yangu. Producer amefanya Moko. Namshukuru sana bro, kafanya kitu kikubwa pia sana. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye
Bila kusahau na video amefanya Jose.
ameshuti kakaangu Jose pale video pia.
Director Jose.
Kwa hiyo nakukaribisha kwenye YouTube channel yangu. Karibu sana uka subscribers, uka like pia na kucomment pale. Nitapitia comment zote ambazo watu watakuwa na comment ili kujifunza ni kipi natakiwa kuongeza na kipi natakiwa kupunguza.
Hautaki kupunguza, ni kuongeza. Spidi ni kama ya mbwa mwitu.
Sawa, tumezoea wasanii
Shishi, ningependa kuuliza swali.
Hebu
wakiachiwa kupitia record label mbalimbali huwa wanapewa record label inakuwa imewapa wasanii maybe kama ni gari, imesimamia nyumba, videos, imebadilisha maisha ya msanii.
nini gani?
Wewe umefanya kitu gani kwa msanii Nice mpaka sasa?
Mimi naomba niwe mkweli na naweza kuwa gangster na wengine. Usiende kumpeleka msanii akachanganyikiwa. Anatakiwa ajue hustle za muziki ziko vipi ili baadaye aje miliki vitu vyake yeye mwenyewe kwa faida ya muziki wake. Kwa hiyo mimi nisianze kumpangia nyumba, sijui nikamnunulia gari, sijui uongo uongo, huo ni uongo. Ndio maana wasanii baadaye wanakuja kuchanganyikiwa kwa sababu sio wao.
Shishi, ningependa kuuliza swali kwa sababu watu wengi
Mbona hajajibu swali?
wanajua Nice alikuwa ni mhudumu mzuri hapa,
Dogo tutakutoa.
Yeah.
anahudumia watu vizuri kwa muda ambao ameutaja takriban hiyo miaka 7 karibia sasa.
Yeah.
Je, baada ya sasa kuwa Nice kama mwanamuziki, je, ataendelea kuendelea kuhudumu hapa Shishi Food au ndio itakuwa ni mwisho wake?
Kazi lazima afanye.
Oho.
Nyie. Sasa atafanya kazi gani?
Sasa kwa Money Brand msanii.
Si msanii.
Mwani Blandi, hao mambo ndio siyataki. Sasa unadhani kabla ya kumjua nyinyi alikuwa anafanya nini?
Si alikuwa anahudumia.
Nampa mizigo, tulieni, nitajua anakaa kitengo gani ambacho akitakuwa haonekani sana.
Na
Lakini lazima afanye kazi. Bila kufanya kazi atafanyaje? Atakuwa anategemea mpaka apate show. Kitu mimi tayari najua muziki. Nimeshakuwepo kwenye muziki huu mwaka wa 13. Najua maisha ya sanaa jinsi yalivyo. Haya mengine yote ya uongo tu mnayaona mitandaoni, ya uongo. Hawaishi maisha halisi. Tuelewane hapo, tusidanganyane. Ndio maana unakuta msanii eti katoka siku 3 5 tu eti ana gari ana nyumba. Huo ni uongo. Hakuna muziki na mstream dakika moja.
sawa, umemsainisha labda mkataba Shishi Gang
Ndio. Mkataba lazima uwepo.
wa asilimia ngapi? Maana yake wasanii kutoka record label
Hiyo ni siri yetu mimi kama CEO na manager wangu. Kwa hiyo
akitaka kutoka kwenye record label ya Shishi Gang, utaratibu ukoje?
ataruhusiwa baada ya mkataba huo kusema kwamba baada ya miaka hiyo.
Shilole, umesema ya kwamba ni mfanyakazi wa hapa na hata baada ya hapa ataendelea kufanya kazi hapa akiwa msanii.
Anatakiwa kulipa.
Swali langu, mlipokutana mara ya kwanza alikuomba kazi ama alikuomba kuwa mwanamuziki ndio ukamwambia afanye kwanza kazi utamsaidia kimuziki baadaye? Yaani ile moment ilikuwa, kwa sababu tunashangaa ni mfanyakazi wa Shishi Food sasa hivi anaimba, au alipokuja kuionyesha hiyo mwanzoni?
Mimi niwe mkweli kutoka moyoni mwangu na Mungu shahidi yangu. Huyu kijana alivyokuja, kwa sababu kuna wakati na Shishi Food pale Morocco Kinondoni, wengi ambao mnafahamu, pembeni yetu kulikuwa kuna sehemu anauza mandazi. Huyu kijana alikuwa anauza mandazi ya kupitisha kwa watu wanao, yani sisi tuna ofisi, yeye anapitisha mandazi kwa wahudumu wanaokunywa chai, mandazi ya shilingi 100 100. Huyu hapa. Kwa hiyo tukamjulia hapo. Baada ya hapo ndio akasema, dada, mimi pale nimeacha kazi, naomba kazi. Hajasema kama yeye ni msanii. Kwa hiyo tukampa kazi, akaanza kuwa mhudumu. Akatoka kuwa mhudumu akaonyesha imani yake, tukamweka kwenye counter, akawa mtu wa bar, barman. Tumenielewa? Kwa baada ya kuwa barman, kama baada ya miaka miwili hivi ndio akaanza. Sasa mimi nikawa nasikia tu fununu.
Mtu wa baa vipi?
Da Shishi, kijana wetu anaimba. Naambia anaimba wapi? Anaimba. Yeye anaogopa kuniambia mimi. Sasa siku moja nikamtight. Nikamwambia wewe unaimba, hebu kaa uniimbia. Akaniimbia bwana, nikaona nyimbo zake nzuri. Nikasema hebu anza kuandika andika nyimbo afuka zikiwa kuwa kama zinatosheleza tosheleza, kuna mahali nitakaa nisikize na watu wangu. Nikaita ma DJs wangu kama wali watatu hivi, wakamsikiza wakasema hapa kuna kitu Shishi, kama tunaweza kumsaidia tumsaidie. Kwa hivyo ukweli ni kwamba safari yake ilikuwa ni hivi. Kwa hivyo niko na Nice since siku hiyo mpaka leo, na sasa hivi anaweza kuwa ana album soon, tutafanya album hapa.
Hilo jina alikuja nalo, ulimpa jina?
Jina lake ni hilo hilo, anaitwa Nice.
Na? Nice.
Sawa. Kwa Shishi Gang sasa hivi na msanii mmoja tuseme.
Nice.
Basi.
Nice.
Wale kina Baba Levo na wale wengine wote.
Baba Levo hayupo Shishi Gang. Baba Levo ni mmoja wa watu ambao tuseme kama washauri au waanzilishi wa Shishi Gang.
Washauri wa
Yes.
Sawa, narudi hapo hapo tunaona kina sema msanii atapewa gari, atapewa nyumba, ni uongo na ni stress. Mwenzako ndo njia ambayo amekuwa akiitumia kwa ajili ya
Na mimi nitawaonyesha njia yangu. Kila mtu ana njia yake. Kwa lazima tupite njia moja.
Okay. Sasa sawa.
Acheni kudanganya umma, acheni kudanganya umma. Ndio maana wasanii wanakuwa na stress. Wakiangalia msanii kaja tu ana wiki mbili tayari ana Benz. Si uongo huo?
Shishi.
Muonyeshe mtu njia sahihi kwamba kuna hapa, nilipita hapa, ikawa hivi, nikawa hapa. Mpe mtu aelewe, sio tu unamdanganya danganya mtu. Sio sawa eh.
Sasa kwa investing ambayo unaifanya wewe na unaofanya Diamond, uone msanii wa Diamond anaweza kushine zaidi.
Usinichonganishe. Wewe hapa ni Shishi Gang, tutapambana. Tuendelee.
Mpaka sasa hivi ukihesabu gharama zako ambazo umetumia Shilole.
Ni nyingi sana, ila sio nyingi sana.
Ngoja usiulize kaka, makena.
Nimemsikia Nice anasema kwamba video yake imeanzia kwenye YouTube channel yake, si ndio?
Kwenye tumefungua YouTube channel yake kabisa.
YouTube channel yake. Ah, okay. Kwa nini isingeanzia kwako kwa ajili ya kumuintroduce kwamba huyu ni msanii ambaye pia ametoka Shishi Gang?
Mimi nataka akue, nione uwezo wake yeye, watu wanamfuata vipi. Sio abebe mgongo wangu. Mimi mgongo wangu ninao ndo kama huu. Lakini nataka nimjenge yeye mwenyewe, aone kweli watu wanampenda. Yaani wale watu wanamfollow ni yeye. Si umenielewa?
Bado na njia zako mama.
Umeamini njia zangu na ndio zitamsaidia.
Umeshapiga naye collab?
Kila kitu eh.
Sasa tupe ladha kidogo basi au?
Kuna maswali yakipiga laza amepiga laza. Mwenye swali. Sijui mnataka laza gani mpaka dakika hii.
Yameisha maswali.
Hatuna apige raza Mashali
Tusharidhika.
Mmelizika?
apige akapela.
Kapiga piano kwenye hizo nyimbo zake.
Nice.
Eh?
Achana.
Kapiga piano.
Bado eh?
Hataki.
Apige akapela bwana.
Tupe radha nice.
Meneja unasemaje msanii, are you okay? Go. Show them.
Shilole.
Waambie kwamba unaweza, waambie tu sio kwamba unaimba, unachana pia. Na taarabu pia tunapiga vile vile. Wasipokaa vizuri tunaimbia na mapiano.
Na singeli juu.
Mwache kidogo basi.
Mapiano fresh tayari tushafanya.
Ache. Tushafanya.
Atamweza Divoice huyo?
Hebu tulia wewe.
Ah, twende mwanangu, tupe ladha kidogo.
Imba kidogo.
Kuna watu wanapendana ila sie tumetia fora.
Tumetia.
Kuna watu wanaendana ila sie tumetia fora.
Inatosha, usije ukakauka sauti, hamna anayekulipa hapa.
Inatosha. Kivumbi leo.
Hii sio nani stage performance, ila kwa kuwa
Hajataja hizo nyimbo zinapatikana kwenye digital platform yake inaitwaje sijui nini.
haya sasa atajibu mwenyewe Instagram yake.
Instagram yako pia.
Nyimbo zinapatikana kwenye digital platform zote. Unaenda pale YouTube unaandika Nice TZ unanipata, unaenda Audiomack una search Nice, unaenda Boomplay pia unapata kwa jina la Nice. Instagram yangu natumia I am Nice. Kwa nakukaribisha pale pia ukaongeze namba yako pale ili niweze kufanya ninapofanya kitu ili uweze kuwa mtu wa kwanza pia kuona. Kwenye YouTube channel yangu nilikukaribisha uende uka subscribers ili nitakapoachia kazi yangu uwe wa kwanza.
Waandishi wa habari, mimi niwe tu mkweli kutoka moyoni mwangu.
Niwape maua yenu, nyinyi ni watu wazuri sana. Hamjawahi kuniangusha popote. Nikiwaita mnakuja mnanithamini sana na mambo yangu. Mungu awabariki sana jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.